Wewe kama kijana, ni kipi hasa kimekusukuma kuja katika viwanja vya Leaders Club?
Na kikubwa kwanza ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayemaliza muda wake na anayegombea tena. Kwa hiyo na kwa mambo aliyofanya ni lazima niwiwe kufika hapa na kusikiliza nini anakwenda kufanya miaka 5 inayokuja.
Uchaguzi wa 2025 kwako umeuona ni uchaguzi wa aina gani?
Ni uchaguzi ambao tunasema sisi kama wanachama Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi wenye fursa nyingi, kwa sababu amegusa nyanja zote, amegusa vijana, amegusa wazee, amegusa watu wenye ulemavu, amegusa wasafirishaji. Kwa hiyo ni uchaguzi wa fursa na ni uchaguzi ambao hauna ni kipingamizi kwa Chama cha Mapinduzi.
Sisi kama binadamu tuna changamoto nyingi kwa sababu bado tunaendelea kuishi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakapofanikiwa kuapishwa tena kwa mara nyingine, unatarajia akufanyie nini au awafanyie nini katika maeneo ambayo wewe unatokea?
Kwenye maeneo tunaotokea sisi au kanda ninayotokea mimi, kuna mambo mengi yamefanyika, lakini bado kuyamalizia. Tunaamini akija kuchukua tena tarehe 29, kuna mambo mengi atakuja kuyamalizia, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, na changamoto kadha wa kadha. Atakuja atamalizia na kila kitu kitakwenda kukaa sawa.
Tunaelekea tarehe 29, siku ya kupiga kura. Mambo yamekuwa mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii na mitaani huko, watu wanaongea, huyu anaongea hili, huyu anaongea lile. Wewe kama kijana una lipi la kuwashauri vijana wenzio?
Mimi ninachoshauri kwanza ni amani na mshikamano, cha kwanza. Cha pili, hao wanaoongea asilimia kubwa wanaongea kwenye mitandao hawajawahi kuyaona hayo, na kama leo waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alishazungumza hizo nchi zote zilizopitia hayo majanga, raia wao asilimia kubwa wana uraia wa pacha. Kwa maana hiyo leo amefanya hapa kumeharibika, anaondoka anaenda nchi nyingine, anakaa kwa amani. Sisi hatuna uraia wa pacha. Kwa hiyo ni washauri vijana wenzangu, ni washauri Watanzania wenzangu wasijaribu kufanya hayo mambo. Wakifanya hayo mambo watakwenda kuchafua nani amani ya nchi, lakini wakishindwa kutimiza lengo lao, inawezekana yakawakuta mambo ambayo yasiyofaa. Sisi tuijenge nchi yetu, tuitengeneze Tanzania yetu. Tanzania ni moja, hakuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo tukipenda Tanzania yetu na tuipende Tanzania yetu kama tunavyopenda wazazi wetu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Filipo David, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Matangini, kata wilaya Ubungo, kata ya Saranga, mtaa wa Matangini.
Amemnukuu waziri wa fedha kwamba mataifa mengi ambayo yanafanya habari za machafuko, raia wake wana uraia wa pacha mbili. Sasa jiulize wewe mwenzangu na mimi, je, una uraia wa pacha mbili? Hayo ni maneno ambayo ametoka kuyazungumza muda mchache uliopita Dr. Mwigulu Nchemba. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Usiache kulike, comment na kusubscribe.